Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Jezi yangu nambari 17 mgongoni, nakimbia ni wapo viwanjani na dunda dunda kuhakikisha timu yangu inaitwa ushindi. Hapa ni Mpenja TV, sehemu ambayo unazungumza michezo mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Leo nimekuja kitofauti kidogo, nimechill hapa kwa lengo kubwa la kukuambia nina jambo la kufanya mimi na semaji la CAF ama mashine ya kuongea. Nitazungumza naye, nitazungumza kwa namna gani? Hii hapa itakufanya ujue namna ambayo nitazungumza. Kabla sijaanza, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unataka kunukia vizuri kabisa, Rhino Perfume wapo kuhakikisha kwamba kijana mwenzangu, handsome boy, mama, dada, kaka, hata wewe mtoto ambaye unataka ukienda shule unukie kidogo, wapo kwa ajili ya manukato hayo. Wacheki kupitia namba zao za simu ambazo unaziona kwenye video hii, watafute, lakini pia fika Tabata ambapo maduka yao yapo. Hata kwa wewe wa mkoani unaweza kutumiwa, ukiwasiliana tu nao kwa njia yao ya simu unaweza kutumiwa perfume yako. Lakini yote 9 10, bado tumekumbukwa sisi vijana ambao tuna shughuli za kubeti. Betika wamekuja na mtoko wa kibingwa, moja kati ya kubeti kwa starehe sana. Unaweka timu zako tatu tu, ukishaweka jamvi lako la timu tatu unaingia kwenye draw ya kuwa moja kati ya bingwa ambaye utatoka kibingwa kwenda kuitazama Simba ama Yanga wakishiriki mchezo wote. Na nikuhakikishie, kama upo nje ya Dar es Salaam, kuja hapa Dar es Salaam kuitazama Simba ama Yanga, utakuja na mwewe, yani pipa ama ndege, si kwa basi. Kwa hiyo beti na Betika ili twende kibingwa kama ambavyo wenyewe wanasema. Cheki hii hapa. Kwanza nianze na salamu. Assalamu alaikum msemaji.
Wa alaikum salam.
Semaji, nimekusalimia, umeitikia kwa bashasha. Vipi, kikosi chako kikoje? Na kama unakifahamu, hebu tupangie semaji kikosi chako.
Huku umemweka Ayub Lakred kipa, huku umemweka Abel Hussein. Unachanganyikiwa kuanzia hapo. Unapanga timu. Huku namba 2 unamweka Shomari Kapombe, huku unamweka Duchu ama unamweka Kijili. Inakuchanganya kwa sababu wakicheza wale wala kuvuruga namna ambavyo wanapanda, wanashuka, wanashambulia, wanakaba. Unaweka namba 3, unamweka huku Shabalala, huku unamweka Valente Nouma. Kaka, unaweza ukapagawa. Hiyo ni namba 3 hiyo. Watu wanabishana wa wa wa. Namba 3 hiyo. Huku Shaba kapita kamwaga mtungi, huku Nouma kapita kamwaga mtungi. Mwalimu anasema mechi ijayo nitaanza na Nouma, anamshangaa Shaba kana katoa assist. Unachanganyikiwa wewe. Njoo katikati. Umepanga listi yako vizuri. Umemweka namba 4 yako huku, umemweka Shema Lon Fondo. Namba 4 huku umemweka Hamis Kazi. Haya, huku umemweka Karabo Shamoh, huku unamweka Abdulrazak Hamza. Unaona inavyochanganya hiyo? Unaona inavyochanganya hiyo? Yule Hamza anazima ya juu anakwenda, ya chini anasafiri, anafanya balaa kubwa vibaya mno. Mwalimu anasema mechi ijayo nitaanza na Shamoh. Kule Hussein Kazi kama kazaliwa upya. Unasema no sweat, twende chini ya kiungo. Kiungo chini huku unamweka Augustine Okejepha, kule unamweka Yusuf Kagoma. Wala kuvuruga vibaya mno. Yule Yusuf Kagoma ukimtazama kama mtu fulani kutoka Argentina hivi. Anakaba, anazuia, anachezesha boli. Okejepha naye anafanya balaa vibaya mno. Mwalimu anaitwa anaweza akapagawa.
Kwa hiyo kumbe semaji, hata wewe Simba saizi unaweza ukaipanga na shughuli ikawa kubwa.
Siwezi. Namba 8 huku anaka Dibra Fernandez Mavambo, kule namba 8 anaka Charles, jina lake linataka timing kidogo. Jean Charles Ahoua anakaa namba 8 kule. Huku Dibra namba 8 kule anaka Ahoua. We, hiyo hatari sio ya kawaida kaka. Njoo namba 7 huku. Huku namweka SGR Joshua Mutale. Bana, hii timu itatua sisi kwa raha hii.
Hapo una Kibu nje.
Hapo na Kibu.
Ladack Chasambi.
Huku namweka Ladack Chasambi. Wanapishana namna hii watu. Wa, wa, wa. Kama vimondo. Unavijua vimondo? Wa, wa, wa. Ndio wachezaji wa Simba sasa. Huku Chasambi wa, huku SGR Mutale wa. Kaka, ni hatari sana hii Simba.
Mtaani semaji wanamzungumzia sana kiungo Deborah Fernandez.
Mtu anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Kwanza ukishaona mtu anaitwa Fernandez, jua tu huyo mtu wa kazi.
Semaji hapo hapo kwanza. Anaitwa Dibra?
Debora Fernandes Mavambo.
Sio Debora.
Nyinyi Waswahili Wapogoro na watu kama hao Wanyakyusa ndio mnaita hivyo. Lakini sisi wa Faransa wabobevu ni Debora Fernandes Mavambo.
Sawa. Ni Debora Fernandes, hivyo unavyotaka wewe semaji. Je, unadhani anakuja kutibu tatizo la viungo hapa nchini Tanzania na atatoa somo?
Debora Fernandes Mavambo huyu anakuja kulifundisha taifa la Tanzania namna ya kucheza kiungo mchezeshaji, namna ya kuchezesha timu, ndo anakuja kutufundisha Debora Fernandes Mavambo.
Semaji, umetaja kikosi chako, umejitapa kweli kweli, mashine zako umezisifia. Vipi, ubingwa unauona kwa kikosi hicho?
Aina ya timu tuliyokuwa nayo na kwa aina ya maandalizi tuliyoyafanya msimu huu, mnyama anakwenda kutakata tena mapema mno, yani mapema mno. Ligi mara nyingi huwa inamalizika mwezi wa 5. Mwezi wa 3 wa 4 hapa kuna uwezekano mkubwa shughuli ikawa imeshafikia ukingoni.
Semaji,
Mnyama mapema tu ameshatawazwa ubingwa, anaendelea na maisha mengine.
Azam FC wameshusha wa Colombia. Semaji, unawazungumziaje?
Shakira, Shakira.
Una maana gani ukisema Shakira Shakira?
Asi wimbo nimewimba Shakira, Shakira wa Colombia.
Semaji, umeanza kuwa msanii sasa hivi?
Anashtua kidogo tu.
Mtani naye mitambo yake na moto umewaka kweli kweli. Vipi, hakutishi?
Ujinga ni saa ya kwenda tu, sio saa ya kurudi. Sasa hivi mnyama anarudi, mnyama anarudi, njia tunaijua,
Mlikopotea mmepajua.
na ndio maana tunasema ubaya ubwela.
Hali ya semaji, hali yake ilivyokuwa kabla ya tarehe 8, kipi alikuwa anakizungumza? Msikie semaji.
Kutana tarehe 8 ya mwezi wa 8 insha Allah.
Semaji, ulikuwa na chama huku ukala 5, chama yuko kule, huogopi semaji?
Maana kwambiaje? Tukutane tarehe 8 ya mwezi wa 8.
Semaji, umefungwa, lakini kama huna furaha, alafu kama una furaha vipi? Mtani amekuchakaza Benjamin Mkapa.
Lazima tukubali ya kwamba timu yetu ni changa, timu yetu ni mpya. 85% ya wachezaji waliocheza leo ni wachezaji wapya na ni wachezaji wenye umri mdogo. Msimu uliopita baada ya kufanya tathmini ya kina, tukajiridhisha kwamba wachezaji tuliokuwa nao hawana uwezo wa kutusaidia tena, wamebaki majina lakini ubora wao umeshuka, na cha kufanya ni kuondoa wachezaji ambao umri wake umekwenda. Huwezi kwenda sokoni tena na kuchukua wachezaji ambao umri wao umekwenda. Tukaingia sokoni na kuchukua wachezaji wenye umri mdogo kwa ajili ya kutengeneza timu ya sasa na timu ya kesho na timu ya kesho kutwa.
Timu unayo huna?
Tunayo timu tunayo na utaiona msimu huu. Ngoja tumalize hii ngao ya jamii. Timu tunayo hapa ninapokuambia. Okejefa ameingia sabu, sijui umeona Kagoma bado hajapona vizuri, ana majeraha. Hii timu ninayozungumza na wewe hapa kuna Ali Salim, kuna Abel Hussein. Hii timu Duchu hajacheza. Sasa mimi nakuwaje na mashaka mashaka? Kwa nini ni waogope waandishi? Waje tuhojiane. Timu mimi nayo ya maana mno. Hii timu itakuja kufanya balaa kubwa sana tunakoelekea huko.
Tutegemee nini msimu ujao? Mtani umeona moto wake, Azam naye moto wake umeuona vipi?
Hivyo havina muda. Muda si mrefu tu maji yatajitenga na mafuta. Muda si mrefu. Memkwa utaona muda si mrefu. Ngoja tu ligi ichanganye hapo. Memkwa. Wewe relax, mimi timu ninayo.
Semaji, umemsikia yote aliyoyazungumza. Je, kesho unataka tuende na nani? Tupia kwenye comment hapo chini ya Mpenja TV. Lakini kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ya Mpenja TV, lakini pia pita Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu, Mpenja TV, kwa ajili ya yote ya kimichezo. Mimi naitwa Tom Machupa. The Polyzone Khan ndio amesababisha haya yote uyaone kwa picha angavu na usikie kwa sauti mjongeo kabisa yani.